Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea. Na watoto wawili, mmoja wa kike wa kwanza na miaka 8, wa pili hapa na mwaka na nusu. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa anasumbuliwa sana na macho, mara tumbo. Kila nikipeleka hospitali wanapima, wanaambia hana ugonjwa wa aina yoyote. Siku moja nikawa nimekaa hapo nje ya geti letu, nikawa nasikia maombi, maombi, nasikia maombi. Nikakaa nikajiuliza, nikasema ni bora nije kwenye maombi.
Ukaa ukajiuliza.
Nikakimbilia kanisani, nikajiuliza sana. Nikaja nikampata mama mmoja jirani yangu, nikamwambia sina sadaka, naomba niazime 1000 ya sadaka. Akanipatia ile 1000 ya sadaka. Nikaja hapa kanisani. Sikio nikaja nikaongea na mchungaji hapa, akaniombea, akaombea na watoto wangu. Na huyu wa pili alikuwa anasumbuliwa sana na kuumwa, yani analia ikifika saa 6 kasoro usiku mtoto ni analia mpaka saa 12 ya asubuhi. Ikawa inabidi yani mimi niwe sasa kama naenda kazi ya night, nalala asubuhi ili usiku nikeshe na mtoto.
Pole sana.
Mtoto amelia sana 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 sana, mtoto anachemka, ukienda kumpima hospitali wanakuambia mtoto ameishiwa damu, mara minyoo. Nikasema hapana, hii ni nguvu ya shetani, lakini haitaniweza.
Ndio.
Nikaja kanisani hapa tena nikaombewa hapa na mchungaji, akaniombea kweli, akaniombea. Namshukuru Mungu, yani sasa hivi nalala usingizi jamani. Yani sasa hivi nalala na mtoto wangu, hamna anayeumwa. Yani kuanzia nimeanza kuja hapa kanisani na miezi 2, lakini Mungu alichonitendea ni kikubwa kwa kweli.
Ache. Kwa hiyo sasa unalala.
Yani sasa hivi nalala mchungaji, yani nalala mpaka naota.
Ah, se. Na mtu akikwambia Yesu mbaya utamuelewa kweli?
Yani naweza nikampiga tukavurugana kwa kweli.
Amina sana. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Na ushuhuda wa pili, nilikuwa nasumbuliwa sana kichwa.
Twende. Kichwa.
Yani kila ikifika tu hapa kisha kucha tu mimi ni kichwa kichwa, nampigia mzee wangu akiwa kazini. Nalia, namwambia kichwa kinaniuma, ananiambia una shida gani? Naambia sijui. Ananipeleka St. Thomas hospitali pale na kuchekiwa, wanasema mbona huyu hana tatizo lolote. Mpaka nikasema nipime vipimo vingine tofauti, nikapima vipimo vyote, sina tatizo lolote.
Lakini kichwa kinauma.
Kichwa kinauma mpaka ninataka kupasuka. Nikasema hapa dawa ni kuja kanisani kwa kweli.
Kwa hiyo saizi
Nikaanza kuja kanisani, nikasema sasa hivi nitakuwa nahudhuria Jumapili na maombi ya kawaida nitakuja na kufunga nitafunga. Kuanzia nimekuja kanisani kwa kweli kichwa nakisikia tu kwa wenzangu. Sijawahi kuumwa kichwa.
Ache, mimi hata hajatendeka hata hilo hitaji. Yaani ile kumbe alikuja tu hapa hitaji lake lingine. Mungu anakutana naye huko huko. Pigeni Mungu makofi.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana, yani madhabahu kweli sina cha kuilipa.
Amina.
Sina kwa kweli cha kuilipa, lakini namwambia Mungu kupitia ushuhuda huu akaendelee kunisimamia na kunilinda katika maisha yangu yote.
Amina.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu kwa kuja hapa. Mungu amenitendea mambo makubwa. Nilikuwa na watoto wangu mapacha wananisumbua usiku kucha, silali, watoto wanatembea hawanyanyuki, hawatembei.
Walikuwa hawatembei.
Ila kwa siku sasa hivi wameanza kutembea, mmoja ndo ametembea, mmoja bado kidogo, lakini namshukuru Mungu anapoendelea.
Yaani walikuwa hawatembei kabisa.
Hawatembei kabisa.
Kwa hiyo tangu walipoanza kuja hapa,
Wameanza kutembea, mmoja anatembea, mmoja ndo bado kidogo.
achi wako hapa.
Ah, wako nyumbani.
Ah, wako nyumbani. Achi.
Namshukuru Mungu na usiku alikuwa ananisumbua usiku silali. Ikifika usiku naanza kukesha nao. Ikifika saa 11 ndo wao wanalala, mimi naenda kazini wao wanalala. Lakini tangu nimwambia mchungaji awaombee, naona sasa hivi kidogo wanalala.
Achi.
Kwa kweli namshukuru Mungu na nitaendelea kuja hapa na nitafunga siku zote.
Wanalala. Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwambie hamna kitu kingine.
Bwana ni nani? Ninatamka leo kwa mamlaka ulionipa, ninambatiza Angel kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo ninatamka, namleta Lecho mikononi mwako. Leo ninambatiza Lecho Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninatamka Baba katika jina la Yesu, ninambatiza Lecho kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mzee alisema uende kwa kule. Maana hapa sijua.
Ninatamka leo, ninambatiza Sara kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neno la Yohana. Baba, natamka leo, namuinua Yohani mikononi mwako. Leo ninambatiza Yohani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo leo. Ninambatiza Claude kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lakini maji ni matamu.